Tumejiandaa vizuri tukiamini ugumu huo, na tumekuja na squad yote, wachezaji wote wapo ili kuhakikisha kwamba malengo ya klabu yanafikiwa. Na malengo si kitu kingine, ni kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Mlandege tunaheshimu, ni moja kati ya timu kongwe, timu ambayo ina mashabiki wengi. Tunategemea pia mechi itakuwa na nafasi, watakuja kwa wingi kiwanjani. Kwa hiyo psychologically tuna hata wachezaji wanatambua, wanaelewa kabisa kwamba watakutana na hizo kelele kuanzia juu kwa mashabiki, ushindani katikati ya kiwanja, lakini technical kama technical bench tumejipanga kuhakikisha kwamba Mlandege tumejaribu kuangalia kwenye mechi zao kadhaa walizocheza, tunafahamu uzuri wao kwa sehemu gani na ubaya kwa sehemu gani. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuwalisha wachezaji, kuwaonyesha njia gani za kupita, kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwenda kupata matokeo kwenye mechi hiyo.
Karibu waandishi wa habari kwa kuweza kupata maswali mawili matatu.
Kwanza hatuna budi tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri maandalizi yameendelea vizuri tu, tunashukuru mpaka siku ya leo wachezaji wote wako salama. Tumefanya maandalizi takriban nafikiri kabla ya kumaliza mechi yetu nafikiri kama siku tatu tumepata hivi. Nafikiri wachezaji wamerelax uzuri, tunashukuru. Tunajua tuna mchezo mgumu, tutakwenda kwa kuheshimu Singida. Singida si timu ndogo, na sisi tunajua jinsi gani, kwa sababu timu yetu pia ina experience na mashindano. Nafikiri cha muhimu wachezaji kujipanga na wao wenyewe kuamua tu kama hakuna mchezo rahisi. Of course tunajua kwamba Singida si timu ndogo, na ukiangalia takriban timu yao wana wachezaji quality player wengi, professional wengi, tofauti na timu zetu sisi. Nafikiri inajulikana hiyo, sio kwamba Singida ni timu kubwa, na of course walishiriki mashindano ya kimataifa, wana experience kubwa, lakini na sisi sio vile vile, sio kama ni timu ndogo. Vijana wetu vile vile watapambana kadiri ya uwezo wao kuhakikisha tunapata pointi tatu. Kama nilivyoelezea mwanzo, alhamdulillah tunashukuru wachezaji wote wako salama, wote wako fresh, hakuna mchezaji ambaye labda atakayekosekana. Labda tena panapo majaliwa, maana ni game ni kesho, huwezi jua lolote linaweza likatokezea, siku bado haijafika, lakini wachezaji mpaka sasa hivi alhamdulillah wote wako fresh.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza programu yetu leo salama asubuhi na tumefuata maelekezo yote ya makocha wetu waliotupa. Kwa hiyo sisi kwa mchezo wetu wa kesho tumejiandaa vizuri na tupo tayari kwa mchezo. Wachezaji wote hakuna majeruhi hata mmoja, na pia tutakuja kwa discipline kubwa kwa sababu Singida sio timu ndogo. Singida ni timu kubwa kama kocha wetu hapa alivyosema. Singida timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tutakuja na nidhamu kubwa ya kuwaheshimu nje ya mchezo na ndani ya mchezo. Kwa hiyo kikubwa sisi tupo tayari kimapambano kuwadhibiti Singida. Sisi kama wachezaji tunakuwa tunaongea, tunazungumza wenyewe. Kwanza tunakuwa tunawaheshimu wapinzani kwa sababu wale Singida wana wachezaji kidogo professional wengi. Kwa hiyo tutapokuwa kesho mchezoni, mchezaji yoyote atakayepata nafasi ya kuanza inabidi amheshimu mchezaji yoyote na afate maelekezo ya kocha aliyotupa. Kwa hiyo sisi tunawaheshimu wapinzani na tuko sisi kama wachezaji naona hakuna utofauti wowote kwa sababu sisi ni wazoefu ya mashindano na pia tuna experience nayo ya mashindano. Kwa hiyo sidhani kama tutakuwa na uoga au tunakuwa na pungufu yoyote. Sisi ya mashindano ni wazoefu, sio Mapinduzi Cup, sio Muungano. Kwa hiyo tupo tayari kimchezo. Kwa mimi naweza nikawaambia washabiki wetu waje kwa wingi. Kesho kuna kitu kimoja cha furaha nataka tuwape. Sidhani kama tutawaangusha kama mashindano ya mwanzo yaliyopita. Tuliwaangusha kwenye Mapinduzi Cup. Kwa hiyo sidhani hii Muungano kama sidhani kama tutakuja kuwaangusha. Tuna kitu cha ziada kwa ajili yao washabiki wetu. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waje kuangalia vijana wao tunavyofanya kazi uwanjani. Sisi kama wachezaji nadhani hayo yote tutafuata maelekezo ya makocha wetu waliotupa. Sidhani kama tutashindwa kuwakaba au tutashindwa labda kudili na wao wapinzani wetu, ila sisi tutafuata maelekezo ya makocha waliotupa jinsi gani ya kufanya ili kuwadhibiti wapinzani na kuwini mchezo.